Kutibu uchovu wa kishirikina ndani ya mwili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Saljay TV inayokuletea vipindi vyake vya tiba kila mara, tunakwenda kuzungumzia kutibu uchovu wa mwili unaosababishwa na masuala ya kishirikina na sihiri na uchawi. Swali ni kwamba je, umechoshwa na husda, vijicho vya maadui zako? Umechoshwa na kufuatiliwa na watu wabaya wasiopenda maendeleo yako katika maisha yako? Basi fuatilia amali hii itakayokusaidia kuondoa yote hayo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Lakini kabla ya kuingia kwenye asili ya maudhui yetu, ni kwamba ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza katika chaneli yetu hii, basi usisite kubofya kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe na kengele hapo pembeni ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu. Mpendwa mfuatiliaji, unachotakiwa kufanya ili kuondoa uchafu wote huo, utachukua chumvi mawe kiasi, kisha utaisomea sura hizi. Utasomea Suratu Yaasin mara moja, Suratul Waqiaa'h mara moja na Suratul Rahman vile vile mara moja. Kisha utasoma aya hii mara 77. Hakikisha unapokuwa unasomea sura hizo na aya hiyo umeikurubisha chumvi hiyo karibu na mdomo kiasi kwamba pumzi inayotoka kinywani kwako iweze kufikia chumvi hiyo. Na aya yenyewe inasema: یا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذوا إلا بسلطان. Inapatikana katika Suratul Rahman. Insha Allah tutakuwekea hapo kwenye description chini, utaweza kuipata kwa urahisi zaidi. Kisha utayeyusha chumvi hiyo kwenye maji ya lita 20 kwa ajili ya kuoga siku ya Jumatano baada ya jua kukengeuka. Ni kiasi kingine utakuwa ukinyunyizia kwenye kizingiti cha mlango wa nyumba yako ili kuondoa yote yaliyozikwa hapo chini kwenye kizingiti cha mlango wako, na insha Allah uchovu huo unaokusumbua mwilini utaweza kumalizika na kuisha. Nikutakie ufuatiliaji mwema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.